Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Tuko kwenye hili zoezi la usafi wa mwisho wa mwezi Jumamosi, na leo tumeamua kufanya usafi kwenye eneo la kuanzia njia panda kuelekea ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya. Ndio maana mnatuona kazi zetu nyingi, unakuta tumeshika mifyekeo tunafyeka, tukiamini pia tunapofanya usafi uraiani, wakati kwetu hatufanyi maeneo yetu ya kazi, bado hata wananchi hawezi kutuelewa sawa sawa. Kwa hiyo tuko hapa kwa kazi hiyo, na tunatarajia huko baadaye kwenye vikao vyetu, maana tuna bylaw zetu zinazotusaidia kwenye hili zoezi la usafi kwa wananchi wote kwa ujumla mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea baadaye tutumie hizo sheria zetu ndogo kwa ajili ya kuhakikisha tunasimamia usafi kwa mkoa wa Dar es Salaam, ili pia kutimiza ndoto ya mkuu wetu wa mkoa Bwana Amos Gabriel Makalla, lakini pia kutimiza ndoto ya mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anataka kuona jiji la Dar es Salaam likiwa ni mfano kwa upande wa usafi. Sasa tumeshaona kwa mazingira tulionao na utamaduni wa Watanzania, bila kusimamia hizi sheria zetu ndogo zitakazobana wananchi wetu, zoezi hili kila wakati litakuwa linafanywa na viongozi tu, wakati tunaowasimamia hawana habari nalo. Kwa hiyo tunaenda kupitia vizuri na tupange mkakati imara utakaoweza kuwatoa watu majumbani, ikiwezekana hata kila wiki, kila nyumba ya mtu, wala sio zoezi tu la eneo ambalo tunaenda kufanya kwa jumla, kila mtu mahala alipo kwake, kuwe na utaratibu ambao watakuwa nakaguliwa na kuhakikisha kuwa wanazingatia usafi kuanzia kwenye maeneo yao. Ukishajengwa huo utamaduni wa kila mtu kwenye eneo lake, maana yake tukienda kwenye maeneo ya umma inakuwa ni kazi rahisi kuweza kulitekeleza hili zoezi. Kwa hiyo nikwambie mwandishi, tunajipanga kwenye kuelekea kwenye sura ya namna hiyo. Nje ya hapo Dar es Salaam haiwezi kuwa safi.